I hope she will be able to come back, but I don't think so. It's like I don't want her to come back. I want her to enjoy her time with her kids and maybe stay with them, because I'm pretty sure after this viral video she will be able to get the other better opportunity than coming to Lebanon. And if I was her, I would stay in Kenya with my kids. I would never come back to Lebanon. That's my message to Rosie, don't come back. But it's up to her. What?
Oh my God, guys.
Of course, I hope she will.
Guys, so after that watu wamekuja na different option, wamekuja na different views, wamekuja na different yani comment. Hey, acheni tuone venye watu wanasema jamani. Kuna mmoja hapa anasema Rose has been fired. Oh my God. Mwingine amesema after people said Baba to marry Rosie, now she don't want her to come back. Mwingine anasema you are so kind, why you don't want Rosie now? Mbona umtaki? Mwingine hapa anasema why can't you speak with her directly through the phone instead of exposing her? Aha, another one say at first she was crying for Rosie to come back. Now what happened? I don't understand why people being so mean in comments. The lady would love Rosie to come back. However, understood Rosie has kids. Mwingine amesema people have been commenting that let Baba marry Rosie. Now this woman got worried. Mwingine amesema maybe the lady she fear is Rosie come back, she can take her husband. I told you guys, these people changes like weather. Mwingine the main word is if I were Rosie, I wouldn't come back to Lebanon, but it's up to her. That statement is so deep. You change like weather. Mwingine amesema you are good boss. If Rosie doesn't get another opportunity, please let her come back at her will. She has to provide for her kids. Oh my God, this one is so so touching. Yeah. Huyu sasa huyu at least amecomment vizuri. Kuna mwingine hapo amesema why change of mind? Cause mjua hapo mbeleni madamu wake alikuwa amesema kuwa yani wanahitaji Rosie akuje aende Lebanon, aende amsaidie tu kukaa na watoto. I don't know. But look now, look now, amechange tena. Mwingine amesema she is afraid of the love her kids and the husband have for Rosie. Guys, Rosie also has kids, needs her. Sure. You are such an amazing employer. It's very rare to find an employer like you. I pray that Arab bless your family and Rosie as well. Rosie won the heart of the whole world. Kenyans, I know you are hard writing. Be nice, please. Kwa comment. We don't disappoint. Sure, sure. You should visit Rosie in her country. Mwingine amesema it's because of the hate and mean comment that has made this woman to say this. That's sure. That's true. Mwingine amesema hello madam, let Rosie decide for herself because you are the reason Rosie become a celebrity. Mwingine amesema don't let the negative comment get to you. They are mostly from person who lack love and education. You treated Rosie well and introduced her to us. I saw it coming. I don't know these people. Why is she talking like this? Out of all the missing, I'm thinking these people were just pretending. Rosie is a good nanny. She will get a good job. You keep your kids and have time to bond with them. Of course, she got her own kids and life to live.
She better decide wisely. Oh my God, guys, acheni niwaambie ukweli. Hata mimi kama ni mimi ningekuwa Rosie, unajua huyu mama venye anaongea, anaongea vizuri sana. It's only that most of the people hawawezi muunderstand, but mimi kwangu mi namuelewa tu vizuri vizuri sana. Kwa nini? 'Cause anasema vizuri kuwa Rosie, unaona, yeye angependa sana akuwe na yeye, but on the other side Rosie saizi yani amekuwa celebrity fulani. Kuna watu wengi sana watakuja na deal mingi. Na unajua at least watu wakikuja na deals kwake, unaona akachukua, na venye tu nilisema in the last video, akapata watu wazuri wenye wanamuadvise vizuri, yani anaweza enda mbali, vyenye saizi yani amegrow hivyo, anaweza, she can go far far far, vyenye watu sasa wamempenda and wameona ni mtu mzuri, anaweza enda mbali sana. Atachukuliwa na bloods, yeah. Na mimi nilikuwa nasema angekaa tu Kenya, unaona, angekaa tu Kenya aangalia watoto wake. And sometimes nasemanga, unaona, God blessing, yani baraka za Mungu, you never know. Maybe Mungu alimletea hiyo baraka kumtoa pale, unaona. But sasa akisema tena arudi pale, unaona, anaenda, anaweza enda na ikue it's just that, yani hiyo ifike hapo, unaona. Hey, acheni niwaambie watu wangu, me in this world, kitu yenye naweza ni poa sana kuangalilia watu watoto, ni poa kuwatreat vizuri sana, but on the other hand, ukiwa na watoto, mtoto wako ama watoto wako wako nyumbani na yani hawana that love ya mzazi, oh my God, yani hutawahi feel complete, hutawahi furahia. So for me, kama naweza, yani Rosie anaweza nisikiza, mi naweza muadvise kama ana feel yani she's in a good state, maybe ako na tu pesa kidogo, anaweza at least jisimamia na hizo pesa for some time. Mi naweza muadvise tu akae Kenya, alafu atake that opportunity yenye imekuja kwake. Saizi ni celebrity fulani, naona saizi ako almost 700K on Insta, on no, on TikTok, naona that's followers. Unaona akatake this opportunity, ayayayaya, nakwambia anaweza enda mbali sana. She can go very very far with those followers, unaona, na at least ajaribu apps zingine kufungua kama YouTube, vitu kama hizo, anaweza enda mbali sana. So guys, oh my God, but maybe kama apate opportunity ingine pia anaweza omba tu madamu wake wamkubalishe tu arudi pale kwake, alafu tena akirudi wajaribu tu kumpatia at least akuwe ako na time, akuwe at least anaingia live, at least ana post, ndio yani au followers wasikuwe wa bure, at least ajifaidi na mahali sasa amekuja, yani mahali u celebrity sasa ajifaidi na hiyo. Let us wish her all the best. Unaona, si rahisi kukalia na mtu watoto, kuangalia, kuwapatia all that love, it's not easy. So acheni tumwishie all the best. Yeah, so madamu wake umesikia venye amesema, yani yana wish tu Rosie akae tu Kenya.